Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hadija, of course leo ni siku ambayo Nelly anafuturisha kwa mashabiki zake. Tukaona tupige story kidogo na mashabiki zake ambao walifika hapa kwa ajili ya kupiga naye story na kujoin kile ambacho nikifanya Nelly. Mambo vipi Hadija?
Poa, mzima.
Mimi niko mzima tu, kwema.
Kwema kabisa.
Siku ya leo unaionaje?
Alhamdulillah iko poa kabisa kabisa. Yeah.
Wewe ni shabiki wa Nelly, kwa hicho ambacho amekifanya leo, upi mtazamo wako?
Mtazamo wangu kwanza, Nelly ni mtu wa kawaida sana. Unajua, kwa mtu ambaye anajulikana kujitoa kwa watu ambao hawafahamu, watu wengine hawafahamu kabisa, lakini kajitoa, katoa pesa zake, kafutulisha. Alhamdulillah, ni mtu mwenye moyo wake. Yeah, naweza nikasema hivyo, ni mtu ambaye amejisacrifice kabisa.
Bwana, noma sana, mtu kajisacrifice na kafanya mengi sana mazuri. Nataka nifahamu kitu ambacho Nelly ni tofauti na wasanii wengine mpaka ukaamua kuwa shabiki yake.
Nelly ni mtu ambaye kwanza anajali, ni mtu ambaye ana upendo, ana true love kabisa, ana show love kwa watu hata ambao hawafahamu, ana participate kwenye magrupu, ana chat kama watu wengine kabisa. Yaani ni mtu ambaye ukimtoa kwenye ustaa ni mtu wa kawaida sana ambaye anajali watu. Naweza nikasema hivyo ya.
Nafasi kwa watu wachache sana ambao wewe ni miongoni mwao. Ulisikiaje pale ambapo ulichaguliwa kuwa miongoni mwa watu ambao watafuturu leo naye?
Actually nilijisikia vizuri, yani very very good kabisa. Nijisikia vizuri maana among watu 200 na 500 nimebahatika nikawa mmoja wapo. Kwanza kusema alhamdulillah and I deserve it. Yeah.
Kipi ambacho ungependa kumshauri?
Ambacho ningependa kumshauri aendelee kuwa na moyo wake huo huo, asijali maneno ya watu, maana watu wanaongea kama kawaida, kuongelewa kupo. Kwa hiyo watu wanavyozidi kumkandamiza yeye anakuwa very very strong. Kwa hiyo aendelee na moyo wake huo huo, ni mtu mzuri ambaye ukiachana na mambo ya ustaa, ni mtu ambaye anamjua Mungu kabisa, anajua dini. Yeah.
Nashukuru sana.
Thank you.
Nelly alinifuata DM mwenyewe akanialika hivyo kama shabiki yake.
Wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnamtetea sana wakati anabishana. Kuna kipindi alikuwa anabishana bishana sana na Jainani yule Instagram pale. Wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnatetea au vipi kile ambacho alikuwa anakijibu pale?
Yeah, nilikuwa mmoja hapo. Ehe, unajua Nelly naye ni binadamu, hamna binadamu ambaye anakosea. Iwe ni kweli sio kweli, hiyo ni juu yake, ila kama shabiki, mimi kama shabiki nimeshamkubali Nelly. Afanye vibaya, afanye vizuri, lakini yule naye ni binadamu anakosea pia.
Ni mara ya kwanza kwa msanii wa Bongo Movie kufutulisha na kukaa na mashabiki zake hivi. Wewe unajisikiaje?
Kwa upande wangu najisikia faraja sana. Nimefurahi, nimeenjoy, nimekula kama unavyoona tuko wengi hivi, sio mimi peke yangu. Umeona? Tumejoin vizuri, tumekula chakula kizuri. Nelly amefanya beta sana, umeona? Kwa star kama yeye sio rahisi kutualika hapa wote.
Neno la mwisho ambalo unalo kwake?
Neno la mwisho, afanye kazi kwa bidii, tunampenda, tutamsupport kwa chochote Nelly.
Yeah, msanii. Naitwa nani dangu?
Kwa jina naitwa Roni, ni rafiki wa karibu wa Nelly.
Sawa, nataka sehemu moja tu au juali moja tu umwelezee Nelly kiuchache tu jinsi ambao unamuona na unavyomjua.
Okay, Nelly ni msichana fulani ambaye anapenda sana kuwa unique kwa sababu ya sababu mbili au tatu. Cha kwanza, Nelly anathamini washabiki zake. Nelly anathamini familia yake. Nelly anathamini marafiki zake kiasi cha kwamba hakubali marafiki zake au familia yake na mashabiki zake wakose kitu chochote alichokuwa nacho. Ndio maana mfano mzuri, Nelly ameamua kuwatoa outing katika iftar takatifu, ametoa outing familia yake, ametoa outing marafiki zake, ametoa outing mashabiki zake, kujumuika naye, kupata furaha, kupata chochote kitu.
Nini ambacho ungependa kumshauri?
Kitu ambacho ningependa kumshauri Nelly, aendelee kuwa na moyo huo aliokuwa nao, awe na moyo wa kuthamini watu, mtu yoyote bila kulinganisha, bila kuzingatia mkubwa, bila kuzingatia.
Naitwa Fauzia Abdi.
Fauzia Abdi, mimi nataka nifahamu kitu kimoja ambacho ungependa Nelly akifanye kwa the ambavyo namfahamu.
Kwa the way ambavyo Nelly namfahamu, cha kwanza nataka kusema kwamba Nelly ni msanii ambaye ni tofauti na wasanii wengine. Na utofauti huo tu basi unamweka yeye sehemu ya kipekee sana. Kwa hiyo Nelly anaweza kufanya mambo ambayo hata wasanii wengine wakifanya hawatopata support ambayo Nelly angeipata. Kutokana na kwamba Nelly amejaribu kuweka mashabiki zake karibu kama ndugu, kawafanya kama marafiki. Kwa hiyo chochote atakachokifanya wale ni watu ambao watamsupport. Hauwezi kuwa msanii, hauwezi kuwa mtu maarufu kama hakuna watu ambao wanaweza kusupport nyuma yako. Kwa hiyo hicho ni kitu special sana ambacho Nelly anacho na ni very unique. Yeah.
Nini ambacho maybe ukipendi kama shabiki ungependa kumshauri?
Nelly ningependa kumshauri kwamba anatakiwa hicho alichokuwa nacho akizidishe, kama kwa mashabiki zake moyo aliokuwa nao auzidishe, na then pia atie nguvu katika kazi, kwa sababu unapoongelea sisi wenyewe kumfahamu yeye ni kutokana na kazi zake anazozifanya. Sasa kitu kikubwa ambacho anatakiwa kukifanya ni kuweka, kufocus, kutia nguvu katika kazi ambayo anaifanya. Naamini atafika mbali.
Okay, shukrani.
Thank you.
Mambo poa, za kwako?
Wema.
Kwema.
Wanasema wanataka kufahamu ni nani katika familia ya Nelly?
Mimi ni mtu wa karibu sana familia ya Nelly.
Jina lako sasa?
Jina langu naitwa Jennifer.
Jennifer. Jennifer nani?
Jennifer Ayubu.
Jennifer Ayubu. Tunapiga sana Jennifer Ayubu kutokea familia ya Nelly. Watanzania wanataka kufahamu, wengi wanamuona Nelly kwenye TV, waje kutana naye live. Hebu tuambie kidogo, Nelly ni mtu aina gani kwa mtu asiyemfahamu?
Hey, Nelly ni mtu ambaye ni msikivu, ni mpole, ni mtu ambaye ana upendo, ni mtu ambaye yuko charming na kila kitu. Yani mtu ambaye ukiwa karibu na Nelly hauwezi kujutia kwa sababu ni mtu ambaye ana huruma. Yes.
Leo kakaa na marafiki zake hapa. Of course kwenye iftari imekuwa siku nzuri sana. Familia kama familia, kipi ambacho kimefurahisha kwa siku ya leo?
Kilichotufurahisha ni kuona watu walivyo na upendo na Nelly. Unajua ni kitu cha kushangaza sana, ni wachache sana wanakuwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo sisi kama familia tumefurahi, tumewaona mafans wake wengi wametoka mbali kuja kumuona Nelly. So ni upendo ambao umepitiliza kwa kweli.
Kitu gani ambacho ungependa kuongea kama mwanafamilia?
Mimi kama mwanafamilia, jamani, ninawakaribisheni sana mafans wake Nelly kwenye familia yetu, familia ya upendo, familia ambayo tunamcha Mungu. Yes.
Bwana, shukrani sana mwanafamilia.
Asante, karibu.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.